Walikimbia pale.
Ni wengi sana.
Si unaona unaona hizo kazi zenye zilikuwa pale.
Actually, Mr. Kimotho, kuna mtu anasema hapa, sasa ndio juu hapa hakuna accountability that hata wakizataka kutrack kwenye watu walituma pesa hakuna. Why? People were paying in cash.
You can see.
So because there is a person anasema hapa, "I traveled all the way to Kabete National Polytechnic after the ministry advertised for the jobs, and after the interviews, we were asked to pay 15,000 for medical tests, which surprised me." That is Miss Biaki. That is what anasema. "We demanded for the pay bill number after we were asked to pay. We were asked to pay, but the request fell on deaf ears as the recruiters insisted payments to be made in cash. And we are now asking for our money back in full." Mr. Kimotho. So hapa hata ukitaka kuangalia hizi pesa zililipwa wapi? Pesa zililipwa cash, utaenda wapi?
So ndio nakwambia saa zingine kuna watu wanafanya vitu na vituko sana, they are also not serious, eh? That's why also we wish hata kama kuna watu wengine hata reshuffle sasa inaweza fanyika pia. Yeah, yes, reshuffle hata sasa tunaweza iappeal sasa, tutangojea ile, tunaweza pia advise the president, eh?
Reshuffle ifanye sasa.
Because yes, unajua ukiweza fanya statistics ya wale watu ambao wana graduate each and every year, more than 5000 people ambao wana graduate, that is in college, universities na kila kitu.
The 50 plus wafanye kazi.
Then ukiangalia kuna scarcity ya job ambazo ziko hapa. Hawa wengi walipromisiwa ya kwamba we enda usome, fanya nini, mambo yote, ukimaliza tutaweza kukupatia kazi. Then wakati sasa imefika tena sasa kuna hizo advertisement za kazi, mkifika pale mnaona government ndio iko on the front, that is a front line pale. So kuna ile assurity because definitely ukiona the ministry ama government iko pale, kuna definitely utajua hapa hatuwezi danganywa hata kidogo.
Yeah, because the government is involved.
Exactly. Sasa watu wengi wanakimbia, ukiitishwa hii, unajua inakuja kidogo kidogo, leta medical, leta hii, unakimbia, leta hii, kwa sababu kuna ile assurity. So you can imagine after huyo mtu ametrust the government na whole effort na kila kitu, then mambo kama haya yafanyike. So unaona pia kuna trauma, kuna trust ambayo imeondoka ya huyo mtu, kuna yale mambo ambayo pia the ministry imefail because kuna hiyo protection ambayo inafaa iko pale. Then at the same time, it's very unfortunate wakati tunaenda kucelebrate, that is a Labor Day, kuna mambo kama yanafanyika, na Labor Day ndio siku ya wafanyikazi.
These people will not celebrate Labor Day.
Na pia that is hii muungano ya COTU hatujaona wakicome up kuaddress mambo kama haya because hawa pia ni wafanyikazi ambayo hii recruitment ifanyika in Kenya. So that is why now pia kunakuwa na muungano kama huu ambao ni that is kuweza kutetea wafanyikazi because pia hawa ni wafanyikazi. Unajua hii recruitment process imefanyikia hapa hata kama wanaenda kule nje. So na unajua pia wakienda kule nje, funny enough, lazima bado wataremit taxes. Yes. So you can imagine sasa hii now the controversial story ambayo iko hapa, na ni kitu ambayo inafaa iaddress na iweze kuangaliwa na at the same time pia watu waache mchezo. Ukipatia ministry, fanya kazi yako vizuri, na kama huwezi fanya kazi yako mzuri, wachia watu wengi because hata kuna watu wengi pia wanaweza fanya hiyo kazi better than wale ambao tunaona wako na mchezo kwa hiyo ministry. So at the same time pia kuna hiyo pesa ambayo watu wametoa, watarudishiwa namna gani?
Watarudishiwa aje if they pay this money in cash?
Na unaona hapa the prime cabinet secretary anasema tutafanya uchunguzi ya kujua hizo agency, na hizo agency yenye unasema mtafanya uchunguzi ndio mmekuwa mkikaa na wao, ndio mmekuwa mkiinvolve na wao.
Yeye amesema hata ajui, Mr. Kimotho. You know.
Haya, the president alikuwa amesema kila kitu ikuwa digitalized. Kwa nini basi hamukufanya hii process hata kama ni agency ingine, hamukufanya in a way ya kwamba hata afadhali ilipo na paybill, ilipo na M-Pesa ama na bank, ndio kuile na ile track? Sasa hapa ilimeenda in cash. Na unajua hata kama ikiwa ni cash, hata ukiandikiwa ka receipt, unajua receipt, wewe ukipewa receipt huwezi shinda hapo kushughulika kuangalia here the
Because you trust the agency pia, Mr. Kimotho.
and also the government, because the government ilikuwa pale kwa face.
It's governmental, yeah.
And unfortunately hata ukiangalia in some of the recruitment process, zingine zilifanyika in churches, zingine zilifanyika kwa field, zingine kwa kama kwa that is kwa polytechnic ambayo ni ya government. So kuna ile assurity ambayo hata ukiangalia hata mahali hizi process zinafanyiwa, hiyo yenyewe inakupea encourage. So inakupea encourage because ukiangalia, unajua kuna ile the environment ambayo unaangalia pale. So it also means that kuna watu ambao wamefail, and this is something that is very critical, and it is also something ambayo ina affect watu kukosa kazi, economy, ndio hiyo unga, ndio hiyo fuel, ndio hiyo kila kitu, and then huyo mtu amekopa. So I think pia wanafaa waangalie pia the psychological aspect ya that is ya mambo kama ya wakati inafanyika. Yes.
Unajua, I think sasa itafika a point even if the government advertised, wana advertise, wakiadvertise kazi watu wataamini.
Yeah, kutakuwa na hiyo, unajua kuna hiyo trust ambayo iko pale, and especially ukiangalia yale mambo ambayo yako saa hizi, this is now the time ambayo now government inafaa ifanye less talking and more action. Yes, kwa sababu time, unajua time sasa mahali imefika, graph political sasa mahali imeelekea, kuna ile time sasa watu wanafaa waone tumefanya hii na hii ndio tumefanya ama tumekuwa tukishughulikia. Na unajua, wacha nikwambie, watu wengi sana walikuwa na hope na hizi kazi zenye zilikuwa pale.
Watu wanataka kwenda majuu, Mr. Kimotho.
Yes.
Watu wanataka kwenda kazi za majuu. So I think that's what I mean. Alafu watu wenye waliapply, ukiangalia watu wengi sana ni the young people.
Yeah. Wengi wengi hapo ni the young people. Ndio nakwambia ukiangalia statistics ya wale the graduates ambao wanakuja each and every year wako wengi, na the workload ratio ya in our nation haiwezi accommodate wote, na pia zile the prospective arrangements zenye government iko nazo, kwa sababu tulikuwa tumesema so many industries ama companies zikikuwa invested in our nation, at least now huwa zinaweza kufanya nini? Kuajiri watu wengi. But ukiangalia pia the ratio bado iko juu sana, sababu watu wengi wamejitolea, wazazi wamejikaza, watoto wamesoma, kila mtu anataka kusoma, kila mtu ako na hiyo knowledge, but inafika now to the other end, unaona sasa kuna that is kuna hiyo imbalance, and that's why watu wengi walikuwa nasema, "Okay, ni sawa, nimegraduate, nimefanya hii, wacha niende kule nje niweze kuenda kupata income, niweze kujisupport, niweze kusupport my family, niweze kusupport the community and so many other issues ambazo ziko pale." So hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa inasukuma watu kukimbia na kuweza kuchukua hiyo opportunity pale.
So this is also a wake-up call for the government to create jobs and opportunities for the young people. You know, remember time ya campaign, that is what the president promised people, the young people.
Yes.
Nitawapatia makazi.
Kabisa.
Naona? Sasa I believe citizens wanangoja sana. Kwa hivyo actually we will say hawa watu wote wenye Mr. Kimotho walikuwa wameapply for this, the government should create jobs for them.
Hiyo ni kitu ambayo inafaa, because sasa msipofanya hivyo na huyo mtu mlikuja mkamwitisha hadi pesa, audishi hata maybe wangewaambia, "Ngojeni kidogo, let us now try to do this and this and this." But kulingana ile surety ambayo ilikuwa pale, na kumbuka hii criticism ilikuwa pale, but wakakama wakaidefend so much. So now unaona at the other end, now pia the CS anaitwa pale, anatuma tu text message na maybe hawezi kuappear, but we are really praying that the MPs wataweza kufanya summon, aweze kuappear pale, aweze kujibu haya maswali yote, na aweze na asipoappear pia president anaweza fanya reshuffle, we get other people now to do that job.
And as we before tutoke kwa hiyo story, this is what